Wewe sio mwokozi, wewe ni mjumbe tu, wewe ni balozi tu. Wala usitumie nguvu zako nyingi sana kutaka kuwaelewesha watu wamuelewe Kristo ni nani au wamwamini. Wala usitumie ukawa na stress, Mungu atatenda, Mungu atafanya, Mungu yupo. Aliyekuita anajua atafanyaje. Ndugu zangu, nisikilize mpaka mwisho ili uelewe namaanisha nini katika sentensi hii. Natafakari ile Injili ya Mathayo sura ya 10 aya 7 hadi ya 15. Ni mwendelezo wa Injili ya jana. Jana tulizungumza habari ya Yesu kwamba anaita, anampa mtu nguvu, lakini pia anamtuma. Lakini leo tunaona sasa ule ujumbe unazungumza. Bwana wetu Yesu Kristo anawaambia waende wakatangaze Injili, wakatangaze kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Tena anawaambia wamepewa bure, watoe bure. Anasema wanapoenda wasiende na mkoba wala viatu wala kanzu mbili, wala wasiende na fedha wala dhahabu wala shaba, waende tu hivyo, maana mtendakazi anastahili posho lake. Na wanapokwenda kule, ndugu zangu wapendwa, anawaambia kwamba watu wakiwapokea basi watapata hizo baraka, lakini wasipowapokea baraka zitawarudia wao. Na watakapoondoka katika mji, wale ambao hawakuwapokea basi wakung'ute mavumbi ya miguuni pao na miguuni mwao, alafu wawaache, kwa sababu Mungu mwenyewe anajua atakachokifanya, na yeye mwenyewe anasema kwamba mji huo utakuwa na hukumu kali kuliko hata ile ya Sodoma na Gomora. Ndugu zangu wapendwa, ni mambo matatu tu ninayozungumza siku hii ya leo. Wazo la kwanza ni ile ambalo Bwana wetu Yesu Kristo anawaambia waende wakatangaze kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Ndugu zangu wapendwa, mtume au yule anayeitwa anapaswa kutangaza tu neno la Mungu alilotumwa akalitangaze, na sio agenda zake binafsi. Hatupaswi kutangaza agenda zetu binafsi, hatupaswi kutangaza matamanio yetu. Tunapaswa Kristo ndio ang'ae katika maisha ya watu. Tunapaswa kumwelekeza yule ambaye tunamhubiria Injili, tumuelekeze njia ya kwenda kwa Kristo, tumuelekeze njia ya kwenda mbinguni, tumuelekeze njia ya kupata wokovu na sio kutafuta wokovu wetu sisi binafsi. Ndugu zangu wapendwa, na katika wazo la pili, Bwana wetu Yesu Kristo anasema mmepewa bure, toeni bure. Ndugu zangu wapendwa, yaani kama mtu amekutendea wema, ndugu zangu, tayari wewe unaufurahia huu wema, unawajibika kabisa kabisa kuwashirikisha wema huo huo wale wengine ambao wanahitaji wema huo kutoka kwako. Pengine mtu amekusamehe deni kubwa au amekusamehe deni, unafurahia ule msamaha. Ile furaha hupaswi kubaki nayo, umeizika katika moyo wako, unapaswa kuwashirikisha wale wengine ambao wanahitaji msamaha kutoka kwako. Ndugu zangu wapendwa, haya ndio mafundisho, hiyo ndio injili ambayo Yesu anataka tuifanye. Na hapo kuna mambo mawili. Tunapokwenda kuwahubiria wengine injili, hatupasi kwenda kwa maslahi yetu binafsi, hatupasi kutafuta maslahi yetu binafsi. Maanake Yesu anasema kama kweli tumefanya kazi, tutastahili posho letu. Tutastahili posho letu. Mungu hata waacha wale watumishi wake, hata kuacha wewe ambaye unapaswa kuwa mhubiri wa injili. Na mhubiri wa injili ni kila mbatizo, ndugu zangu. Siku ile ubatizo ulifanyika kuwa mhubiri wa injili. Kwa hiyo unapohitajika na Mungu, kwa ajili ya kutekeleza kazi yake aliyokutuma, basi ujue kabisa hakika kwamba umepewa bure karama ile na umepewa bure ujumbe ule, wengine hawaufahamu. Kwa huruma, hebu ugawe kwa wengine. Mungu hatakuacha, utatajirika, utakuwa na jina, lakini hilo halipaswi kuwa la kwanza. Halipaswi kuwa la kwanza, kwa sababu Mungu ndiye anatakiwa akuzwe. Mungu akuzwe, Mungu ndo atokee juu. Wokovu wa mtu uwe ndo kipaumbele, wokovu wa mtu uwe ndo kipaumbele, ndugu zangu wapendwa. Na hilo wazo pia la mwisho ni kwamba Bwana wetu Yesu Kristo anasema ya kung'uteni mavumbi yaliyo katika miguu yenu. Yeye haimaanishi kwamba wawalaani, hapana. Yeye haimaanishi kwamba mtu asipopokea ujumbe wako umlaani au umwambie labda kuna kitu fulani kibaya kitakupata. Hapana. Unapaswa kumwachia Mungu, ni hukumu yake. Mungu ndiye anayehukumu. Pale mwishoni anasema kwamba miji ambayo itakataa kupokea Injili, kupokea huo ufalme wa Mungu, basi adhabu yao itakuwa kali kuliko hata ile adhabu ya Sodoma na Gomora. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, tunapotafakari haya maandiko matakatifu, tusisahau kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anayetuita na ndiye anayetupatia huu ujumbe. Ujumbe huo unatudai kumtangaza yeye na sio kujitangaza sisi. Ujumbe huo unatudai kutoa, kuutoa bure, kwa sababu injili haiuzwi. Injili ni bure kabisa, inatolewa bure kabisa. Kama Mungu alivyotupatia bure, ndivyo unapaswa kwa kutoa bure. Na injili hii ni injili ya maneno na injili ya matendo. Matendo mengi tumeyapokea kutoka kwa watu wengi waliotuhurumia, na hayo mengi ambayo Mungu ametuhurumia pia, nasi pia tunapaswa kuyatoa kwa wengine kama vile tulivyopewa sisi. Lakini pia hilo wazo la mwisho Ni kwamba tunapaswa kuipokea Injili, na hata tunapokwenda kuhubiri Injili tusitumie nguvu sana, tusitumie nguvu sana kuhakikisha kwamba tunaingiza Injili kwenye vichwa vya watu, kama vile mtu anatumia sirinji kuingiza dawa kwenye mwili wa mtu. Tukifanya hivyo tunakosea, ndugu zangu wapendwa. Tunapaswa kuhakikisha kwamba tunategemea kwamba Mungu ndiye anayetenda, Mungu ndiye mwenye uwezo wa kuwezesha. Sisi tunashiriki kwa nguvu zetu na juhudi zetu na akili zetu, lakini sio kwamba ni akili zetu 100%. Ni Mungu ndiye anayefanya kazi yake na anajua atafanyaje fanyaje, na hata hukumu ni yake. Ni kama vile mtu anavyootesha pengine mahindi. Unavyootesha mahindi unasubiri mvua inanyesha, wakati mwingine kama ni kumwagilia unamwagilia tu, au kama ni kuwekea samadi unawekea samadi. Hakuna mtu ambaye anaotesha mahindi alafu anaanza kuifukua fukua ile mbegu ya mwindi kuangalia kama mizizi imeshatoka. Ukifanya hivyo wala huo mwindi hautakao wote. Kwa hiyo kazi yetu ni kuotesha na pengine hata kumwagilia, kuwekea samadi. Vingine vinavyoendelea kuhusu hali ya hewa na kadhalika ni ya Mungu. Ni hivyo hata katika utume. Basi ndugu zangu, wewe mhubiri wa Injili unapaswa kupanda mbegu na kuhakikisha kwamba inatiliwa samadi na mwagiliwa, na kuhakikisha kwamba hata siku moja ule mche haufi. Kuutunza na kulinda na kuhakikisha kwamba basi unakuwa shahidi, unakuwa shahidi. Shahidi ni mtu wa namna gani? Shahidi ni mtu aliyeona. Shahidi ni mtu ambaye yuko tayari kujitoa kufanikisha kazi ya Mungu. Hapa tunazungumza. Kwa hiyo Injili ya leo ina ujumbe mmoja tu, kwa kweli tunapaswa kuwa mashahidi wa ufalme wa Mungu. Mitume walikuwa ni mashahidi wa ufalme wa Mungu, mashahidi wa Injili, kwa sababu walisikia, waliona na waliona miujiza ambayo Yesu alifanya, lakini pia hakukaa nayo, walienda wakashiriki utume huo. Injili hawakubaki nayo kwenye mioyo yao, hawakuizika kwenye mioyo yao, walikwenda kuitangaza. Hawakwenda kuitangaza kwa sababu Injili tunavyoipokea haipaswi kubaki katika mioyo, tunapaswa kuishuhudia kwa maneno na kwa matendo yetu. Basi natamani uache maoni yako katika tafakari hii. Unafikiri wahubiri wa leo au basi watangazaji wa Injili wa enzi hizi za leo wanafanya kwa maslahi au wanafanya kile ambacho Mungu amewatuma? Je, wanafanya kwa ukarimu au wanafanya ili wapewe zaidi au wapokee zaidi kutoka kwa wale wanaohudumia? Je, wanafanya kwa upendo ule wa dhati wa kutaka kutekeleza kile ambacho Mungu amewatuma wakifanye, au pengine inakuwa ni tofauti na hiyo? Basi naomba uache comments zako hapo chini ili tuendelee kutafakari kwa pamoja ya ujumbe wa maneno ya Injili ya leo ya Mathayo ile sura ya 10 aya 7 hadi ya 15. Nikutakie wakati mwema. Kila mmoja wetu anaalikwa kuwa mhubiri wa Injili, kuwa misionari, na misionari ni mtu yule ambaye anapeleka Injili pale ambapo haijafika. Kwa hiyo wakati mwingine usisahau wala kumnyoshea mwingine kidole kwamba misionari ni yeye au pengine mhubiri wa Injili ni yeye. Wahubiri wa Injili ni wale wote walikwisha kubatizwa. Maanake kwa ubatizo tunashirikishwa kazi za Kristo ambaye ni kuhani, mfalme na nabii. Usiache kusubscribe, kulike na kushare katika Habari Njema Channel ili uendelee kuwa wa kwanza kupokea habari moto moto ambazo zinakujia siku za usoni. Kutakia wakati mwema na kubariki Mungu Mwenyezi Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina na kwaheri.